Ni maji mapipa manne. Wakamwaga maji mara ya kwanza.
Sijasikia wakina mama vigeregere vyenu.
Ninajua ya kwamba ninyi wanafunzi mnaohitimu sasa, ambao siku si nyingi mtaingia katika mitihani, walimu wamefanya yaliyowapasa, na ninyi nanyi mlichukua sehemu yenu ya wajibu katika kujifunza. Sasa mnaenda kwenye mtihani ambao ndipo ambapo mbegu yenu sasa inaenda kuzamishwa katika ardhi ili ije na matokeo. Lakini haya yanatokea tu kwa kila mmoja mmoja kwa kadiri ya malengo na dhamira. Watoto wetu mara nyingi tunaweza kwenda shule na wazazi wakajitahidi, lakini dhamira inakuwa mtu hana ndoto, hana maono, hana mzigo, hana msukumo. Mimi huwa nasema hivi, shule ni mahali ambapo mtu akienda yeye aamue, anasema lazima shule hii inifikishe kule ambako ndoto yangu ilikuwa. Na mtoto yeyote anayefanya hivyo atafanikiwa. Na sasa hivi Mungu wetu yeye yupo pamoja nanyi, atawasaidia. Mungu wetu atanyoosha mkono kusaidia kile ulichokipokea. Umeimba, msiache elimu iende zake. Hilo ni neno la Mungu. Na msiache elimu, sio secondary form 4. Mwisho wa elimu sio form 6. Hata vyuo vikuu ni viwango, viwango, viwango mpaka mtu afike mahali Mungu alimkusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kama nitasikia amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini hawa waliokaa hapa leo tunawaona kwa sura za kitoto, lakini kesho ndio tutawaona akina Kaponda wengine, wakati Mheshimiwa Kaponda amechoka. Sasa tunapata Kaponda wa kike, Kaponda wa kiume wanaoendesha masuala ya elimu katika nchi. Vijana wetu, nataka niwaambie hivi, Mungu atakuwa pamoja nanyi kuwezesha kile ambacho walimu waliwapa. Lakini lazima na wewe useme, mpaka nipate kile nilichokitamani katika maisha yangu kwa elimu hii, na utaipata. Na iwe hivyo kwa jina la Yesu.
Naomba muendelee kujiandaa kukamilisha maandalizi ili tarehe 30 muanze kufanya mtihani mkiwa katika hali ya utulivu na amani. Niwaombe sana msiogope mno ule mtihani, hakuna maswali ya ajabu. Lakini pia msiudharau ule ni mtihani. Na ukumbuke kwa sasa ndio kijingi kilichopo pale. Na mmesikia hata juzi wakati serikali inahangaika na watumishi, cheti kinachotangazwa sana magazetini kupotea ni cheti cha kidato cha 4. Sasa kinapoteaje na mimi sijui, lakini ndio kinapotea tunaambiwa. Kwa hiyo niombe sana muingie kwenye mtihani mkiwa katika hali ya utulivu, lakini msiogope sana wala kudharau sana. Na niombe sana muende na vichwa vyenu kwa yale mliofundishwa. Kafanye mtihani huo kwa uaminifu na kwa uadilifu. Msije mkaanza kufikiria udanganyifu. Madhara ya udanganyifu ni makubwa. Unaweza ukafutiwa matokeo wewe, lakini pia na shule ikaathirika. Lakini pia ukifutiwa matokeo wewe, unawaathiri wazazi wale waliokulipia kwa miaka 4. Naomba muamini kila ambacho walimu wetu wamekifanya kwenu. Mkurugenzi, ni kuombe, naomba uone namna ya kuwahudumia walimu wako kadri Mungu alivyokujalia kupata wanafunzi wengi, kadri Mungu alivyokujalia kupata wazazi wenye kulipa ada. Cha kwanza ukikumbuka, mbali na majengo, ni watumishi wako. Watumishi wako ukiwalipa vizuri, utawafanya watulie kisaikolojia, watafundisha vizuri.
Lakini licha ya kuwapongeza ni kuwataka nyinyi kama wahitimu muwe na ambition, muwe na malengo makubwa. Msifikirie form 4.
Sisi tulipokuwa tunamaliza form 4 ulikuwa unachaguliwa ofisi hata 10, unachagua kwa kwenda. Leo ukimaliza form 4 hakuna anayekujua. Sasa muwe na malengo makubwa. Digrii ya kwanza, digrii ya pili ndio malengo yenyewe. Mpae. Hapa ni mwanzo tu.
Nilianza kuendesha shule kwa imani ya Kikristo bila kubagua dini yeyote. Kama ilivyokuwa mwanzo, niliamini kwamba nilichokiamini ni sahihi licha ya upinzani wa kila namna. Leo hii tunasherekea mahafali ya kwanza ya kidato cha nne. Hakika kuiamini yale uyawazayo na kuyaweka katika utendaji na kuwa mvumilivu huku kimtumaini Mungu, matokeo mazuri ni ya hakika kwangu. Mimi leo hii kusimama mbele yenu katika mahafali ya kwanza, hakika ni ushuhuda tosha kwamba Mungu akipanga jema alilokusudia Mungu kwa mtu huyo. Njia zilizopita nilizopitia kufikia hatua ya leo zinathibitisha kwamba hakika Mungu anaweza, na ni hakika kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ndivyo ilivyo kwangu. Maendeleo ya shule. Ndugu mgeni rasmi, hii ni mahafali ya kwanza kwa shule yetu. Kabla ya kufikia hatua hii, vijana wetu wamepita katika hatua mbalimbali na kufanya mitihani mbalimbali. Wakiwa kidato cha pili 2015 walifanya mtihani wa taifa wakiwa wanafunzi 19 na wote walifaulu na kuingia kidato cha tatu, na hadi leo hii wanapohitimu, namshukuru sana Mungu, idadi yao imeongezeka sana hadi kufikia wanafunzi 52. Mwaka huu wahitimu hao wamefanya mitihani ya utamilifu katika ngazi ya wilaya na kanda kwa shule binafsi. Nafurahi kukujulisha wewe na wageni wote kwamba tumefanya vizuri. Matokeo yake yalikuwa kama ifuatavyo. Daraja la kwanza wilaya tulishika nafasi division 1 7, division 2 11, division 3 22, division 4 12, division 0 hakuna. Nafasi ya shule kuwa ya sita kati ya shule 43. Kanda division 1 9, division 2 17, division 3 16, division 4 10, division 0 hakuna. Tumeshika nafasi ya 8 kati ya shule 70. Nikuhakikishie wewe mgeni rasmi, wazazi na waalikwa wengine kwamba vijana hawa ni safi kiroho, kiakili na kimwili. Katika hili natoa pongezi nyingi kwa wazazi, walimu, wafanyakazi wasio walimu na zaidi sana kwa vijana wenyewe.
Shule yetu imefanikiwa kununua vifaa muhimu vya maabara vinavyowezesha zoezi la ufundishaji masomo yote ya sayansi kwa vitendo. Na ndiyo maana katika matokeo yetu masomo ya sayansi yanaongoza kuwa na matokeo mazuri. Nne, tumefanikiwa kuimarisha na kukuza hali ya wanafunzi wetu kusoma masomo ya sayansi ili kuendana na msisitizo unaotolewa na serikali kuhusu sayansi ili tuweze kufikia dira ya serikali ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda. Ndugu mgeni rasmi, pia tumefanikiwa kujenga nidhamu ya uhakika kwa wanafunzi na wanajumuiya wote ambayo kimsingi ndiyo chachu ya mafanikio na maendeleo tunayoshuhudia hata sasa. Pia shule yetu imefanikiwa kuwa na uhakika wa huduma ya maji wakati wote, tena yaliyo safi na salama. Mbalizi kuna shida ya maji, lakini Arise Sekondari hatuna tatizo la maji. Toka tumeanza huu mwaka nimeshuhudia maji yakikatika tena kwa taarifa kwa siku zilizozidi 5 toka Januari mpaka leo hii.
We are saying bye bye. Bye bye all of you. And we will miss you. Missing all of you. And our teachers. We are saying bye bye. And time is over. Time is over now. We are going to leave you. Sooner or later, bye.
Wa kushoto juu, twende, twende, unainama kidogo chini, segeza, segeza, uza, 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 twende, twende, twende. Haya, mkurugenzi unapanda sasa. Woo! Aha, aha,